Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana. Ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahf. Ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubariki katika shughuli zetu na atuzidishie elimu yenye manufaa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tulikuwa katika mazungumzo juu ya faida, fadhila na malipo mbalimbali kutokana na swala za sunna na za faradhi aina mbalimbali, na alhamdulillah tumemaliza somo hilo. Leo inshallah tutaelezana kuhusu aina za sijda. Wanawachuoni wanatuambia ziko aina nne za sijda ambazo ni muhimu mimi na wewe kuzifahamu. Aina ya kwanza ya sijda ni sijda mbili zinazopatikana katika swala, iwe ya faradhi au ya sunna. Unapokuwa unaswali swala ya faradhi au ya sunna, katika kusujudu kwako unasujudu sijda mbili, na sijda hizi maneno yake ya kusema ni subhana rabbiyal a'la, au unaweza kuongezea kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, yote inakubalika. Hii ni aina ya kwanza ya sijda, na hizi ni sijda ambazo ni za lazima. Hizi katika swala kusujudu sijda zile ni za lazima. Aina ya pili ya sijda ni sijda ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sijda shukr, sijda ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo kuna jambo hukulitarajia na likaja kwako, au kuna maombi uliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala akakukubalia. Sisi ni wepesi wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunapopata lile tuliloliomba hatukumbuki kushukuru, na hakuna jambo bora kama kushukuru. Kuacha kwa Allah hata kwa mwanadamu mwenzako, kila mtu anapenda kushukuriwa, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ametuambia wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Kwa hivyo unapopata jambo lako shukuru kwa kusujudu. Lakini kuna neno hapa nataka nitie. Kuna baadhi ya watu wamejijengea utamaduni, kila swala anayomaliza kuswali yeye anaswali anasujudu. Ukimuuliza sijda shukuru, basi we kila saa unashukuru unashukuru unashukuru. Baadhi ya wanawachuoni wanapinga hili, wanasema hili itakuwa umelizua mwenyewe, lakini kidalili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya sijda shukuru kwa wakati maalum. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Bakar radhiyallahu anhu anasema anna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu kana idha jaa amru surur au bushira bihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapojiwa na jambo la furaha au jambo lenye bishara njema, asema kharra sajida shakara Allah, alikuwa akiporomoka kusujudu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi na wewe kilichokuwa sunna ni pale unapojiwa na jambo la furaha, unapojiwa jambo la bishara njema, basi pale poromoka umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aina ya pili ya sijda. Aina ya tatu ya sijda ni sijda inaitwa sijda tilawa. Sijda hii inapatikana katika kusoma Qur'ani. Unapokuwa unasoma Qur'ani, kwa wale wenye kuifahamu Qur'ani, yako maeneo maalum katika Qur'ani yanayozungumzia kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, imewekwa alama maalum. Sijida hii si ya lazima kama ilivyokuwa ile ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, si lazima, lakini ni jambo bora.
Na hii sijda tilawa pia nayo sio ya wajibu, ni sunna hizi sijda mbili mtu kuzifanya, lakini ni bora unaposoma Qur'ani kafika sehemu ambayo ni ya kusujudu, basi usujudu. Na hii imepokelewa kutoka kwa watu wawili. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia imepokelewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Wote wanasema kana Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu fi sujudi alqur'ani bil-layli, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika kusoma Qur'ani kwake katika swala zake za usiku, anapokuwa anasoma Qur'ani, akifika ile sehemu ya sijda tilawa anasema maneno haya: sajada wajhi, umesujudu uso wangu, lilladhi khalaqahu, kwa yule aliyeuumba, wa shakka sam'ahu wa basarahu, na yule aliyepasua kuona kwangu na kusikia kwangu, bihaulihi wa quwwatihi, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo dua inayopendekezwa mtu kuisoma katika sijda tilawa, wakati umesujudu sijda zile za kawaida za swala na sijda ile ya pili ya kushukuru, unasema maneno yale ya kawaida subhana rabbiyal a'la. Lakini sijda hii ya Qur'ani inapendekezwa useme sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi. Na kwa riwaya ya Ali bin Abi Talib ikaongezeka tabarakallahu ahsanal khaliqin. Sijda ya mwisho ambayo ni ya nne ni sijda sahau, sijida ya kusahau. Hii inapatikana mtu pale anapokuwa katika kuswali kwake, ima amesahau kwa kuongeza jambo au amesahau kwa kuacha jambo. Hii tulishazungumza huko nyuma, maelezo yake ni marefu. Lakini mtu unapokuwa umesahau kitu katika swala, kuna kusahau kwa kuacha kitu na kuna kusahau kwa kuongeza kitu, na hizi zinapatikana kutoka katika hadithi mbili tofauti. Hadithi iliyopokelewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla dhuhra khamsa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali pamoja na wao swala ya dhuhuri, akaswali rakaa tano. Faqala lahu, wao maswahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umeswali rakaa tano, je, kumeshuka wahi labda kumeongezwa, sasa hivi tutakuwa tunaswali tano? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza akahakikishiwa kwamba kweli ameswali rakaa tano, akasema fasajada sajdataini baada ma salam, akazi sujudu sijida mbili baada ya kuwa alikuwa akishapiga salamu, akasujudu sijida mbili. Na sijida hizi unazozisujudu unasema vile vile subhana rabbiyal a'la. Na katika riwaya nyingine iliyopokelewa na Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha shakka ahadukum fi salati, mmoja wenu atakapokuwa na mashaka katika kuswali kwake, falam yadri kam salla thalatha au arba, akawa hana hakika, mathalan ni swala hii mmeswali raka tatu au nne, labda ni swala ya dhuhuri au ya alasiri au Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aondoe lililokuwa na shaka aeke lenye yakini. Lenye yakini ni lipi? Ongeza rakaa moja. Kama wewe ulikuwa ni ya dhuhuri au ni alasiri au ni isha, unapata wasiwasi ni rakaa ya tatu ya nne, wewe fanya ni ya tatu, ongeza moja. Kama ni magharibi, wewe fanya ni ya pili, ongeza moja. Ukishaongeza ile rakaa moja, kisha kabla ya kupiga salamu swali fanya sijda tisau zile mbili, halafu utapiga salamu. Na jambo hili wametofautiana wanawachuoni. Tofauti yake ni kwamba kwa madhehebu ya Imam Shafi ni kwamba ikiwa umepunguza au umezidisha, wewe utafanya sijda tisau kabla ya kupiga salamu. Kwa madhehebu nyingine wanasema ukipunguza fanya kabla ya kupiga salamu, na ukiongeza fanya baada ya kupiga salamu. Yote haya yanakubalika. Almuhimu usiache kufanya sijda tisau pale unapokuwa umepunguza au umeongeza kitu katika swala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujulishe yale tusiyoyajua Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.